Tumezunguka hapo, tumemaliza form 6, tumeenda chuo, namwambiaga nampenda, anazunguka zunguka, mimi najua huyu tu anakuwa. Ngoja tu nimwache akue, akikua huyu ni wangu. Yaani unajua I was in a perfect state of love and peace that this is the lady I want. Sasa sisi wengine tumeelewa kwenye mazingira fulani ya imani ya dini, kwa hiyo sikuwa na mambo mengi. Yaani ni mdada ambaye atazingua, atadate mtu mwingine, najisemea kule atatoka atarudi. So I loved one lady, sema wao lakini mwishoni utalia. I love this single particular lady for years and years. Lakini she was giving me a back and forth game. Kama niko tayari, kama siko tayari, kama niko tayari, kama siko tayari. So from 2015 to 2023, she got married in 2023. Tu hapo umeumizwa moyo afu unahisi wewe ndo jemedali wa waumizwa moyo. Yaani wewe ndo wa kwanza. Unawakilisha Afrika Mashariki, chama cha waumizwa moyo Afrika Mashariki. Wewe ndo mwenyekiti wao. No, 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 no. So please, love relationships, male and female talk, that's one of them. We go through hard. We go through maumivu. We go after that, a very worst thing, when she was closer to getting married, maybe that was manipulation, she would call me and she was in a point of regret. Amesha make a decision, mtu ashaenda kwao, ameshalipa mahari, afu anaanza kupata common sense kwamba mbona kama Brand was a good guy and nothing can happen. I remember crying like a baby that day, ananipigia. I cried, mazee. Wanaume mloko hapo usione noma kulia, ikikubidi lia, tafuta msaada. Don't kill yourself. Don't kill yourself. Actually, one of the presentation and the talks napenda kufanya ni kuhusu men box. Wadada mna strength ya kuwa vulnerable. Wanaume mmeambiwa kulia ni mambo ya kike, sio kweli. Psychological, there is so much healing inatokea ukilia machozi. Kwa hiyo please, nisiposema chochote katika haya, namna mojawapo ya kucope na depression, mtafute mtu, lia. Jamani, mimi nalia afu nalia vibaya. Sema tu silii in the public. Yaani ukutana na mimi nalia, so you present hapa, mimi nalia tena vibaya. Vibaya kabisa. So please make sure you have someone to talk to, maana wewe sio, mwambie jirani yako, neighbor, wewe sio wa kwanza kuumizwa. Wewe sio wa kwanza kuumizwa. Well, as I conclude, are we enjoying? Are we learning? As I'm coming to conclusion, public speaker yote aliyoko humu ndani unaruhusiwa kufanya conclusion mara tatu. Kwa hiyo ya kwanza nimesema zimebakia mbili. As I'm concluding, bado mbili. Naomba nizungumzie kuhusu self esteem kidogo, sababu hii pia, unajua mimi moja ya kitu kilinitoa kwenye maumivu wakati ule nimeumizwa na yule dada. Babangu katika kunilea kwake alikuwa ananiambia vitu fulani kama uongo uongo, ila vilinisaidia. Ananiambia, mwanangu, unajua wewe ni hot cake. Wewe ni hot cake. Hot cake. Yaani alikuwa anajaribu kunitengenezea ile picha kwamba mwanangu usije ukaumizwa. Yaani wewe akikukataa wewe mwambie kwanza nilikuwa natania. Babangu alikuwa ananiambia hivyo. Kwanza nilikuwa natania, jibebe ondoka. Lakini cha pili ambacho walio karibu na mimi wanakifahamu, mimi nimejengewa self esteem. So sorry not to brag. Me I'm that guy, not pride, ambaye nitajiangalia on the mirror I'm like, ah, but this guy is handsome. Achana na huu urefu. Huu urefu wenyewe hata unipi shida. Ngoja nikwambie, ulimwengu una masumbufu tayari, ulimwengu una shida tayari. Wewe usipojiangalia kwenye kioo ukasema, but nashukuru Mungu alivyoniumba. Kwa matatizo haya ya uchumi unafikiri sitakuja kukuambia wewe mzuri? Huo muda tunautoa wapi? We don't have that time. So we want you to grow yourself a sense of self-esteem. Mimi ukutana na mimi natembea kama mtu mrefu. Yaani natembea kama mtu ambaye anaiona kesho. Vizuri kabisa. Because I have trained to understand the concept of self-esteem. Naam. Asante mama, asante mama. Na kimsingi nimeona kuna wamama mama watu wazima huyu jamani, unaweza kuta ndo mama wakwe, kwa hiyo kina mama sijaoa. Daktari na profesa sijaoa. Kama mna mabinti, mimi ni kijana serious sana. Anyways, let's get back to the class. Mimi ni kijana serious, sina mbambamba. Now, self-esteem is how you perceive and value yourself. Naomba tuseme kwa pamoja, self-esteem is how you perceive and value yourself. Humbly speaking, nasema kwa unyenyekevu. I'm not the most learned. I just love learning. I have a few academic accomplishment ni ndogo, lakini Mungu amenisaidia na kwa msaada wa wazazi nimejengewa msingi wa kujiamini kuanzia nikiwa mdogo. Kwa hata when coming here, I knew I'm coming to speak. Madam Rema, you remember nilikuuliza nakuja kuongea na watu wangapi? Wasn't an intimidation kwa sababu ninaamini kuna thamani imewekwa ndani yangu. And even when you guys graduate from here going out to the marketplace, hiyo thamani usipoiona wewe, watu hawataiona. Where I was working, nimekuwa kama nina sifa ya kuintroduce vitengo. Yani, because I believe in the value I have, na come up with an idea in a form, baadaye bosses are like, oh yeah, I think this is a good idea, let's try and do it. So usipojiamini vile Mungu amekuumba, usipojiamini skills ulizonazo, sisi hatutakuamini. We won't. We won't. Probably when I came here, I seemed to be a very little boy. By the way, moja ya kitu nakutanaga nacho, naambiwaga mi naonekana a chubby fatty boy. Yaani watu wengi wanahisi mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa kwanza. Wengi sana nikienda kwenye platform. And maybe when I came here, ulifikiri labda huyu ni mtoto wa Professor Esther amekuja kumsindikiza mamake. Ni sawa, anaonekana ni katoto kanene kanene. It's very okay. But I have learned not to be proud. Tofautisha pride and having a sense of confidence. So acheni kujiona kwamba mimi sio chochote. Unaitwa kwenye presentation mbele, unakula kucha, unasema I'm an introvert. There is nothing like that. Yes, you are an introvert, but up your game. Believe in the value. We mdada ulioko hapa, believe in the value. Unakuta kijana anakuambia yeye ni introvert. Muda wa sound sasa. Akianza kushuka mistari, akianza kuelezea vile anaona watu kwenye glasi za maji, you wonder how introvert this person. Tunakuwa introvert akija mambo ya msingi. Mambo amini kwenye mambo ya msingi unasema si introvert. Kwenye kujiachia tunajiachia vizuri. Up your game. Practice, learn, get out of your comfort zone. Self-esteem can affect your confidence, your motivation, your resilience. Factors affecting self-esteem kwetu sisi: high academic pressure and demanding coursework. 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 Namba 2, hii nataka niiseme sana, comparing oneself to peers. Kwenye mabano nimesema kitu ambacho nataka umwambie jirani yako. Say neighbor, the goal is improving. The goal is improving, not proving. Moja ya kitu kinatesa pia generation yetu ni tuna struggle sana kuprove. Kuna mtu umepambana kupata hiyo iPhone maskini. Unajijua muoni mwako umepambana, ila mpaka leo unachoweza kutumia kwenye iPhone ni WhatsApp na Instagram. Haujui kama kuna other features kwenye. One of the reasons me I wanted an iPhone is because of the work I do. I needed to produce a good content. I needed. Lakini kuna mtu hapo unapambana na iPhone kwa sababu you are trying to prove. Je, muulize jirani yako, neighbor. Je, mwambie kama mimi, je, maisha yako ya TikTok ndo haya? Ladies, it's a male and female talk. Ukiona mtu TikTok vitu anafanya, hapa naomba mnisikize, I wanna go personal. Ukiona TikTok vitu anafanya, zile Snapchat, zile filter, ukikutana nazo unasema Mungu, malaika ni huyu. Sasa huyo malaika ukija kukutana naye ana kwa ana, you run for your future. So please, kwenye self-esteem, let's train ourselves to improve, to grow, not to prove to people. Usiwathibitishie watu kitu ambacho hauna. Hauwezi kupanda ndege, unaweza kupanda basi. Rizika na hiyo, pambana uje kupata hiyo value ya kupanda ndege. Hauwezi kuvaa nguo za gharama. Probably ukija ukarate nilichokivaa labda juu mpaka chini labda hivi 100,000, but I believe I look presentable. Kaka, suti yako ni nzuri sana. You look very smart. But I'm sure it's not. Tumpigie makofi akiwakilisha smart. Mimi kuna muda nashonaga suti zangu kali, methi ile. By the way, hata lile tangazo. Where is Sajid? Sajid. Ah, umebadilika kaka. Lile tangazo lile mmetumia, ile ni moja ya suti yangu kali. Ukiniuza nimeshona shilingi ngapi? Sikwambii rafiki yangu, maana hata ifikie 50,000. Kikubwa nimependeza, ninaonekana presentable. The goal is improving. The goal is not proving. With self-esteem, we want to improve. We want to grow. We want to be better people. We don't want to prove to people the things we are not. Let me tell you, itakugharimu sana kuishi maisha ambayo sio ya kwako. It is very expensive to show people that you are rich. Mimi nakaa close Mlimani City.
Naenda pale mall nanunua, of course bei ya maparachichi mtaani na mall Shoppers na Mr Discount in the same, na kuna muda mtaani yanakuwa tofauti. So I go to the mall, nanunua parachichi, naenda counter nalipia parachichi, watu wanakuangalia. People come here for serious things. How dare you come to buy parachichi and you go out? And nilichojifunza, sifa ya maisha ni kila mmoja kufuata mambo yake, kufuata kilichomweka mjini. It's not doing what another person. By the way, the psychology of buying things inakufanya ukienda mfano kule Shoppers, Mr Discount, kuna namna unataka kuwathibitisha, kwa sababu watu wa mle waga sio wa mchezo. Sio yule mtu anaanza kutafuta tafuta hela, yani yule mtu anatoa 100,000 anaweka mezani. Mimi nimeenda Mlimani City na Bukujelo net kununua parachichi net, nalipa, sina habari. The goal is my life being better, not proving to people that I have money and I have nothing. Are we together, friends? Tuko pamoja eh? Now, napomalizia ya pili, key areas of self development. Key areas of self development nje ya finance zenu. Wadada warembo, kizazi cha sasa, sisi vijana huku nje, kusema ukweli nawakilisha vijana wenzangu, nje ya uzuri, nje ya uzuri, dada, naongea kabisa kwa huruma, kuna growth tunatamani kuiona kwa mdada tunayemuoa. I hope si sound vibaya nikisema hivyo. Kwa hiyo usikae tu kusema nitakuwa mke si ndio nataka mko busy kusema nataka mme smart, tall, dark and handsome. Of course tall, dark and handsome wameanza kupotea, tumebaki wafupi tu. Na wote mnao mention. Unaposema we mdada, kuna vitu unavitaka kwa mwanaume, we unavyo. Na we mkaka unapokaa unasema I want a smart girl, some good English, smart upstairs, la, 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 la. Do you have that which you want in a lady? So naomba mwaka huu amua kuinvest katika mengi, katika mengi, jitahidi. Number one, let's say intellectual. Please, katika hii, stay curious, seek relevant knowledge, grow, learn something new. Hakikisha hapa panafanya kazi. Wewe ndo reflection ya watoto wako. Kwa utaki watoto wako wawe tabula rasa. Invest in your intellectual capabilities. Go for workshops, go for trainings, come for this workshop. Next time viongozi hao walioandaliwa wasiwabembeleze. Mimi muona Madam Rema anaita watu, jamani njoeni, jamani njoeni, mnawekewa workshop, mnawekewa na msosi, kimbia, kasikilize, grow your intellectual capabilities. Namba mbili, thank you. Namba mbili, emotional. Hakikisha, okay. Hakikisha you learn how to manage your stress and you are aware of yourself. You learn how to manage your stress and you're aware of yourself. Namba tatu, physical. Let's say physical. Let's say physical. Sauti zimepungua. Let's say physical. Ndio namalizia kabisa jamani. Ah, huko hamuoni. Oh, sorry. Sorry. Knowledge mpya hiyo. All right. Okay, thank you. Asante daktari. Asante daktari mama mkwe. Eh? Maisha kujiongeza mkuu. Nisiposema hapa nitasema wapi? Okay, so kwenye physical hapa naomba niongee na vijana. Kuna nimekuja kujifunza from my parents na watu wazima waliotutangulia watatuambia katika masuala ya afya waga kuna umri wa regret, umri ambao unahisi kama kuna vitu ningevifanya vizuri kuhusu afya yangu. Good thing about you guys, mnasoma udaktari, mnajua kuliko mimi. My transformation kwenye my healthier habits ilianza kwa msaada wa mwanafunzi wa hapa Muhimbili, anaitwa Yuda Sule. Some of you know him. Mpigeni makofi kama mnamfahamu.
Presentation bado sana.
No. So I can do without PowerPoint. Namalizia kabisa. Now, nataka niseme kitu kitakusaidia. Physical wellness haizungumzwi mara nyingi kwa sababu tunajali akili, lakini we care about a healthier mind, we don't care about a healthier body. But today I want to challenge you about a healthier mind in a healthier body. Some months ago, I was depressed again. Not some months ago, of course, ni mwaka mpya, ila ni mwezi uliopita. Depression ikanipelekea overeating. Nikaanza ku overeat. Siku ya siku nikapita Mlimani City, nikakutana na Yuda na ile daktari kioski. I tried to check my weight and everything, nikakuta na kilo 82.
Na uhitaji miujiza kugundua kwamba kwa urefu wangu kilo 82 ni balaa. Now he gave me a good advice medically, professionally. Then I started my journey. Ile safari ikanidemand kupunguza vyakula visivyo vya msingi. Haya maongezi ni ya kizee kidogo, eh? Lakini yatakusaidia ukiwa mzee. Kwa bora uamue leo. Those who are close to me, they know kwamba nimedecide and it is a forever decision. I had to quit from every unnecessary drink. Nikisema unnecessary nafikiri pombe tu, mpaka soda. I had to quit. I don't take soda. I don't. I had to quit. Hapo najua hamtaniangalia vizuri, mtaniangalia kama mama wa kambo. Sawa. Lakini I had to quit from that for the sake of my wellness. Anayeongea hapa ni Brandley, mnafurahia speech inayotoka kwenye mwili. So when the body is healthier, you have an opportunity and a platform to even influence your community better. So niliacha unnecessary consumption ya excessive carbs. Kuna kipindi mimi kula sahani mbili tatu za pilau usiku haikuwa shida. I started retraining myself. I started doing the cardio exercise. Then I go to doing the strength training exercise. Maybe the development is not big, lakini kutoka kilo 82 nimedrop mpaka kilo 70. That's a very big step and I deserve my coffee for that. Mbona vingine kama mnapiga makofi? Now, I'm reading the book called Atomic Habit. I will share my contacts. Ukikitaka naweza nikashare na wewe. Kinacho ni keep sasa hivi si kwamba nataka kupungua. Kinacho ni keep ni kwamba I want to be physically strong, physically fit. So as I'm concluding, katika mengi ambayo tutaongea, challenge yourself pia, angalia ulaji wako, angalia tabia yako ya mazoezi. It equally matters to you a male, to you a female, kwa sababu in the long run it affects you ukija huko kuzeeka. Namba tatu nimesema social connections. Jitahidi as much as possible kutengeneza mahusiano mazuri ya kijamii, mahusiano mazuri na watu wengine. Then spiritual life, kila mmoja ana imani yake, jitahidi to have some foundation spiritually. Alafu financial life, tell your neighbor financial life. Hakuna aliye mtoto kiasi cha kutozingatia their finances. So please make sure at least you have some basic financial knowledge ya kusaidia kupiga hatua. Now, you're not seeing my slides, but this is the last slide. And probably this is the most important kuliko zote. Naomba uandike haya yafuatayo if you're writing. Kama unaandika, naomba uandike haya yafuatayo. Mambo 8 yatakayokusaidia. Ukisahau kila nilichokisema, usisahau haya mambo 8. If you forget everything I said, this is my very last slide. Don't forget these 8 things. They will help you to grow intentionally. They will help you to grow holistically. They will help you to grow intentionally. They will help you to grow holistically. We. Mmepoa. Mimi mwenyewe nimechoka, mnafikiri kusema hapa mbele hapachoshi. We. No, that's not enough. We. Wa. One more time. We. Wa. All right. Kwa haraka. Nothing is going to change. Decision ndo distance kati ya dream yako na uhalisia wa hiyo ndoto. Namba 2. Tuna mpagani yote humu ndani anyoshe mkono. Okay, we don't have one. Bila kujali imani yako ni nini, nikiongea na fellow young people after decision, napenda kuambia believe in God. Believe in God. As much as, I mean, as little as my workout and physical wellness plan was, I was praying kwamba Mungu nisaidie. It's very bad to set a goal and fail. So I was believing in God. I was like, God help me. I want to stay healthy. I want to eat well. I want to exercise. Help me to keep going. Believing God in every pursuit of excellence. Mwamini Mungu na muombe Mungu wako akusaidie. Namba 3, set a realistic goal. Set a realistic goal. Set a realistic goal. Set a realistic goal. And this goes cuts across all ages, all people. Nilipotoka kilo 82 nikaenda kupima nikakuta na kilo 70. Ile siku napima nilimkuta mtu pale pharmacy. Alivyoniona napima akasema, da, we Charlene ni bigi. This guy doesn't know nilishawahi kuwa na kilo 82, zimeshuka ziko 70. So kuna goal utaiset itakuwa realistic kwako, unrealistic kwa mwingine, but set a goal which is realistic to you. Are we together, friends?
Yes, zimepungua zimeenda wapi? Are we together? Yes. Good. Number nne, very important, write this down. Systems work better than self-discipline. Systems work better than self-discipline. Systems work better than self-discipline. That's number 4. Systems work better than self-discipline. Chochote tutakachofundishwa hapa, kitakachosemwa hapa, maamuzi yote unayoyafanya ya kudevelop as an individual, kusoma kwa bidii, kujifunza finance, kuwa mtu wa sala, umeweka system gani itakayokusaidia kuachieve malengo yako? Kwa mfano, I was talking somewhere last week na natoa hata ni city offer, nikasema kuna app iko haiuzwi, inaitwa Money Manager. I will share my number. Ukitaka nikutumia hata screenshot hiyo app. Kama haujui kuhusu finances, hiyo app itakusaidia kufanya budgeting, kuregister income, kuregister expenses. Utakuwa umepiga hatua. Ile app ni a system, it reminds you about your finances. Switching on an alarm is a system. Having friends to remind you to be a good person is a system. Having mentor is a system. Wewe peke yako haujitoshelezi. You need a system to help you accomplish your goal. Naeleweka jamani? Naeleweka? Good. Number 5, unlearn the microwave approach. Unlearn the microwave approach. Nafikiri wote tunaifahamu microwave, kile kifaa kinatumika kupashia chakula. Ukiweka tu chakula uka place 2 minutes, inazunguka kimesha kuwa cha moto. Unlearn that. Mtasikia daktari fulani, profesa fulani, mtu fulani, they went through a step by step growth. Kwa hiyo hii sharing na hii session ya leo isikupe motivation ukajiona umeelewa, afu ukaenda hostel ama nyumbani ukasema mimi naacha hichi, naacha hichi, naacha hichi, naacha hichi. Kesho asubuhi utaamka huko pale pale. Take one step after another, one step after another. Usitake vitu viende kama microwave. Number 6, be a student daily. Tell your friend, be a student daily. Mwambie tena, be a student daily. Jamani, naomba tusiache kujifunza. Continue learning from every person. Number 7, pay now, play later. Pay now, play later. Lipa gharama sasa. Sija achieve, I'm not at my best, but most of the things that I'm doing